Kama nasukumwa vile. Yaani yenyewe kwanza hajiamini hata anapokuja. Kwa sababu kwanza mechi yenyewe angekuwa anakutana na Kulungwa, mtoto mmoja alikuwa anakufa, lakini kwa sababu anakwenda kukutana mtu na mdogo wake, mtu na wifi yake, mtu na shoga yake, Kosi. Kosi naweza kamwachia ile ngao. Kwa lakini mimi sishangai kwa sababu kiangalia hata kwenye msimamo wa ligi, kwenye ligi msimu uliopita Kosi kakamata nafasi ya 4, ili Toto la Mudi imekamata nafasi ya 3. Kwa hawa ni pipa na mfuniko, wote wanalingana hawa. Kwa hiyo humo ndani saa 10 wanakutana pipa na mfuniko humo. Kwa hiyo sisi mimi mechi ya saa 10 mimi sitazami. Mimi nimekuja mapema kuwa nikizanikiza wananchi waliokuwa mtaani huko waje kwa wingi, waje washuhudie mfunga madishi tunapomdokonyoa ndani huko. Na huo utakuwa tukibeba ngao ya jamii itakuwa ni malengo mazuri kwamba hata ligi ya kwetu, FA ya kwetu, msimu uliopita kuna jitu lilibebaga ngao ya jamii likatupigia kelele likasema huu ni mwanzo mzuri. Kwa ligi ya kwetu, FA ya kwetu, msimu ulioanza wa ligi limepigwa huko, limepigwa huko, limepigwa huko, haya likajivuna limeambulia ngao ya jamii. Sasa kubeba ngao bila kubeba ligi sasa na kubeba ilizi tu. Na ndio maana yule msemaji wao ame. Unajua ukiwa mwongeaji wa vilabu ambao timu ambao unaona unayoongelea haina hata kombe, yani huo sasa na uchawa. Ame yule sasa na chawa tu pale alipo. Unaiongelea timu ambayo haina hata kombe shehe. Mtakuwa tuzungumza wakulungwa kama sisi na mtoto wa Mudi kwa timu ile ya chekechea ya Malastamani wa Imbalege wale. Kombe la shirikisho, kombe la Luza. Akifika robo finali ni teni Bobby mimi. Kwa timu ile mbovu ile. Jamani. Kwanza sisi watoto wa Mudi, mnavyosema sisi ni watani wa watoto wa Mudi, mtuombeni radhi. Kwanza sisi hatulingani na watoto wa Mudi. Hicho ndo cha kwanza. Kwa sababu Tanzania hii mpaka unamwona mtu anavaa sanda, huyo ni marehemu, mfu huyo. Unaona? Sasa mnakuja kufananisha watu wanaovaa sanda. Angalia nilivyovaa mimi jezi ya Golden Danifu, eh? Yaani kwa sababu ukitaka kwenda Uingereza uhitaji passport. Alafu unakuja kunilinganisha na mtu anavaa sanda. Unasema eti mtani wangu, mtani wangu kwa lipi? Huyu nani Toto la Mudi, mtani wake Azamu, kwa sababu unavyozungumzia mtani wake Azam, wale ndo mtu na shoga yake. Kwa sababu hata biashara unazoziuza watu zinalingana zile. Huyu anauza Mo Energy, huyu anauza Azam Energy. Unaona sasa wanavyolingana. Kwa hiyo sasa yule ndo mtani wake, tena yule ndo shoga yake kabisa.
Na nyie si mna GSM Energy?
Nani GSM?
Eh.
GSM. Sasa unaona utofauti. GSM ni vitu vitu tofauti. Mo Energy, Azam Energy, unaona vinavyoendana endana. Eh? Yaani hapa sasa pipa na mfuniko hapa. Kwa wale mtu na shoga yake. Na ndio maana wale wanavyokutana kwenye ligi tunasema yes, leo amekutana mtu na shoga yake. Kwa hiyo sasa kuelekea mechi ya saa 1, naombeni mje mshuhudie mauaji ya halaiki, kwa sababu lile Azam FC lilisumbuaga Zanzibar, lakini irudi na kombe la FA. Sasa ngao ya jamii hii hapa. Tena lile kombe mwenyewe nilikuwa nasikitika. Kombe lile litaendaje kwa wale kwa watoto wa Mudi, timu ambayo unaona ina kikosi cha 500,000 inakwenda kubeba ngao ya jamii. Why? Eh? Makombe yale naweza nikasema kombe lile ni mwana kondoo alopotea katika zizi lile. Sasa leo ni rasmi na kwenda kurejesha kwenye zizi husika. We kombe limekaa peke yake kule linasikitika tu, wenzangu wako wapi? Ligi imebeba, FA imebeba, ngao ya jamii imejitenga peke yake, kwa hiyo kombe nasikitika. Kwa hiyo leo kwa sababu hakulungwa tupo sasa, kombe huko linatabasamu tabasamu kwa sababu narudi nyumbani kwa wenzangu mimi. Yaani ukizungumzia timu yenye makombe mengi Tanzania ni Yanga, nani mwingine eh? Mara 31 kwa mara 15 nimemzidi mara ngapi shehe eh? Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, mimi sio wazi yangu. Unatuona mpaka sasa hivi tumeona TFF kwa ameshatangaza nani, wanasema anayetaka kwenda kucheza Zanzibar aende, washaruhusu. Sasa tuambie wanaoshiriki ligi kuu na sisi uwanja wetu wa nyumbani Ujerumani kule, mwambie na watoto wa Mudi kwamba uwanja wetu wa zamani ligi itakapoanza Ujerumani na kule wetu huwezi kupanda kimbinyiko kule, lazima upande ndege. Sasa kama huna hela ya ndege, eh bwana, mimi nikifika kwenda kusubiria, usipokuja nachukua pointi 3 muhimu kwa sababu wewe hujaja. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa tuwaambie watoto wa Mudi, mimi sio wazi yake. Alafu watoto wa Mudi nimetoka kulidukunyua juzi hapa. Huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Waambieni tarehe 20 na ngapi? Mwezi wa 10, tarehe 29 mwezi wa 10. Tunaliacha lipumzike kama miezi kadhaa kadhaa, kile kidonda kipoepoe kwanza. Alafu mwezi wa 10 likija tena naenda nachokonoa mle mle. Yaani mimi kazi yangu ni kubofya mle mle kwenye kidonda. Tunaona jamani, au uongo ndugu zanguni? Maana msimu uliopita niliwamba 5, msimu uliofuata nikalifukua kidogo nikalileta juu, likawa nikalizika na kaburi la futi 2. Safari nimelinyanyua tena juu futi. Kwa hiyo likija kuchomoka mwezi wa 10 naenda kulizamisha tena.
Lakini.